Furaha hicho Kiswahili hicho nacho eh?
Mpwite mpwite. Ahmed Hassan ndo anasemaga hivyo, mpwite mpwite. Yaani furaha imejaa mpaka inamiminika.
Sawa, nashukuru kwa kweli nimefurahi sana, tumeshinda leo alama tatu nyingine muhimu. Nilikuwa nina 29, sasa hivi nina 32. Kwa hiyo natoka nafasi ya 10 napanda nafasi ya 9 pale. Alafu naanza kumpigia dua la moyo Sambuzi aendelee kukaa chini yangu hivyo hivyo. Muhimu sisi tumalize ligi tukiwa sehemu salama. Ile dhamira ambayo tuliweka kwamba hatuwezi kukaa sehemu mbaya kama ya playoff au kwenye kupambania kushuka huko inaendelea kuwa vizuri. Mchezo ulikuwa mgumu so far. Unajua KMC hawa wameshuka daraja. Lakini maiti inaweza kukupigia chafa. Japo ikipiga chafa ndio inakufa, lakini itakuwa imekutisha, si ndio?
Inakuwa inakugonga.
Yani ikipiga chafa kama vile mwili umeshtuka, si ndio? Lakini sio kwamba inaamka, ndio inamalizikia, ila lazima ukimbie. Sasa tulijua hilo mapema, ndio maana hata mchezo wa leo angalia namna ambavyo KMC wamecheza kipindi cha kwanza na cha pili, wamemiliki mpira kwa asilimia kubwa. Hawa wachezaji ambao wamecheza leo bado wanahitaji kuonekana na kubaki ligi kuu. Hiyo ndio sababu KMC inaweza ikakudhalilisha muda wowote. Kwa hiyo tulijua hilo, tukaja na booster ya maana, tumejipanga vizuri, tumeondoka na goli 3 hapa na alama 3. Miongoni mwa matokeo ambayo yametufurahisha zaidi pia msimu huu ni mchezo huu wa leo wa KMC.
Lakini kwa namna ambavyo mambo umeona hapa uwanjani, KMC akiwa anaondoka kichwa chini. Licha ya kwamba wanashuka daraja, lakini umeonaje kwa namna ambavyo wameperform?
Nimewaonaje? Nimewaona wabovu. Sasa muuliza nimewaonaje? Wabovu.
Kwamba hawajakupatia ushindani.
Sasa tayari washashuka. Ushindani kimpira upo, lakini overall sasa mtu kashashuka daraja. Sio, yani kiufupi KMC si mwenzangu. Si ndio? Yani kwenye ile meza ya vinywaji vya gharama mimi KMC sikai naye. Yeye anakaa kwenye meza ya vinywaji vya kopo ambavyo vikidondoka havipasuki. Mimi nakaa meza ambayo kitikisa vinywaji vyake kidogo vitakuwa shida kununua. Kwa hiyo KMC sio mwenzangu. Pole kwao, ni sehemu ya mpira wa miguu. In fact wametupa mchezo mgumu, lakini tumepata matokeo ya kufurahisha. Goli 3 si haba. Ingekuwa mchezo mgumu sana walau tungeshinda 1-0, ule ushindi fulani finyu wa kupambana, lakini magoli 3-1, kuna margin ya goli 2 hapo. Si mchezo. Kwa hiyo tumewaweza japo wamecheza vizuri. Kongole sana kwa mwalimu wao. Wana vijana fulani wadogo wadogo hivyo. Wapo vijana wadogo wadogo, sijui Mwijage, kuna center half mmoja ambaye jezi namba 16. Wale ni promising players ambao wanaweza wakaendelea kutumika ligi kuu kwa msimu unaofuata. Lakini overall Sheikh, sisi tuna timu na sio story kubaki ligi kuu, tunaendelea kuapprove watu. Kuna mtu mmoja aliniambia msimu huu mtacheza playoff. Nakumbuka Singida aliniambia hivyo. Sio achana, soma Sanza. Mwandishi mmoja namtafuta yule, mimi nipige naye picha yule. Alafu kakaangu sana. Yule ligi kisha mimi lazima nipige naye picha yule.
Tumeshamjua.
Umemjua nani niambie?
Ally Kamwe.
Cha swali kamwe. Mwandishi lazima tutacheza playoff.
Alisema kwamba hamta.
Yaani tutasalia lakini kwa playoff. Nikamwambia haiwezekani. Sisi tupo na tutabaki normal without any pressure. Na ndio hicho ambacho kimetokea leo.
Na wewe ni miongoni mwa wasemaji ambao mnamrushia sana maneno chukuchuku. Mimi mpaka nasikia
Anatia huruma. Sasa hivi kumsema chukuchuku pia inaweza ikawa miongoni mwa dhambi kama dhambi nyingine. Kwa hiyo tusimseme, tumuache chukuchuku. Basi aende salama.
kwa leo.
Diego, baada ya mchezo mtakuwa mna michezo miwili ambayo imefuatana fuatana, mchezo wa ligi na TRA, alafu baada ya hapo mna mchezo dhidi ya Simba. Pengine watu wanaweza wakauliza namna gani mna balance ya mambo mawili. Je, mnakomaa kubaki kwenye ligi au mtakaza kote?
Okay. Tunaanza na Simba nusu finali ya CRDB, afu tuna mchezo wa ligi na TRA Arusha, yote miwili. Sisi tunahitaji michezo yote. Jumla tumebakisha mechi 4, si ndio? Kiujumla 3 za ligi, moja CRDB. Sio mechi ambazo unaweza ukaziogopa eti mechi ngumu ambazo yani lazima kuna nyingine useme hii tusiitilie maanani tu. No, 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 zote tunataka na zote tutazipata na tutamudu. Sasa hivi focus yetu inayofuata ni Arusha kwa nusu finali. Tumesecure hizi alama 3 za leo dhidi ya KMC, tuenda Arusha sasa kupambana zaidi, na kule napo tunapataka kule. Kule tunapataka kwa waambieni twaje. Twaje.
Hamhofii kupoteza nguvu kwa Simba mka?
Hakuna nguvu itakayopotea, tuna wachezaji wengi wazuri, quality players wa kutosha. Nafikiri tutauchukua huu mchezo inshallah, Mungu akileta kheri.
Kiufupi watakavyokuja ndio mtakavyowapokea.
So sisi tutaenda kuutengeneza. Yaani unajua ukisema watakavyokuja tutakavyowapokea ni kama vile tumewafavor wao mchezo, sio? Mchezo ni wetu. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo tuko tayari kwa namna yoyote ile. Tutaenda kwa ajili ya kutafuta matokeo Kupambana kwenda fainali ya CRDB. Hakuna kingine.
Tuma salamu.
Tuma salamu. Chukuchuku hai.
Chukuchuku tumemalizana naye, tuma salamu.
Ah, salamu. Ah, nimtumie salamu mwingine. Okay.
Yoyote.
Bana, Arusha tarehe 20 tuko na Simba. Mchezo bado. Kuna ile kauli inasema usiongee ukamaliza, si ndivyo eh? Usinene kama, lakini sisi tunaongea tunamaliza. Yani sisi tunaongea tunamaliza. Sisi Arusha twaja. Inshallah twaja Arusha. Tukutane pale Shemri Abeid.